Hii ni sehemu ya pili ya tambara safi kabisa linaitwa Monica. Kama hujatazama sehemu ya kwanza, basi tafuta hapa hapa Zurio TV utaiona, halafu tuendelee na hii sehemu ya pili. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa ule mchongo ambao alipewa Monica kwenda Canada ilikuwa ndoto bana. Aliposhtuka akajikuta yuko peke yake dukani. Hey, Monica alipagawa mazee. Alikuwa anaona maisha kapatia, kumbe bado msoto uko pale pale. Inaumiza kishenzi. Ikabidi atoke nje kutazama, inawezekana labda atamuona madamu hapa, lakini palikuwa kimya kama palivyo mazee. Akacheka kicheko cha uchungu mzito na mbiwa, kisha akaanza kutembea kama zombi hapa. Maisha yanazidi kumchapa, hana tumaini tena isee. Sasa kutokana na hali aliyokuwa nayo, ikabidi watu wamuwahi sasa, maana alikuwa anaelekea kwa dimbwi la maji, pengine angejitupa huko. Kamsi alipomwona akapagawa mazee. Kimetokea nini tena kwa mshikaji wake hapa? Monica alikuwa analia tu, hawezi hata kuongea mazee. Yani kaliona tumaini kabisa ili hapa, kumbe ilikuwa ndotoni aisee. Ungejitupa kwenye maji ingekuwa suluhisho. Yani haukuona vitu vingine vya kufanya zaidi ya kwenda kujitupa kwenye maji kweli? Sijapenda. Umeona sababu ya kukwambia uje uishi na mimi? Kama ungekuwa unaishi na mimi haya yote yasingetokea. Huu ni msongo wa mawazo tu, kinachokusumbua ni msongo wa mawazo. Kabla hujaelewa mbu zitakuwa zishakumaliza. Kabla hujaelewa utakuwa ushapata malaria na typhoid. Wewe ndio unaota peke yako, unataka kujiua kwa sababu ya ndoto au ulikuwa unataka kuogelea? Ungeniambia kama unataka kuogelea, kwa sababu ile sio swimming pool, ningechangisha pesa zangu nikuspoili ili uende ukaogelee. Kamsi akamrudisha Monica mchezoni tena, kazi ikaendelea rasmi hapa, huku Bobo anapambana na Sharon. Kila mmoja anataka mwenzake apambane kutafuta pesa na nini. Hivi unajisikia wewe nikufanye kazi na hii mimba? Wanaume wengine wanaenda kupambana kwa ajili ya wake zao, wanaume wengine wanaenda kuhudumia familia zao, lakini wewe umekaa kaa tu hapa, unaogopa kupambana. Wewe sio mvivu, unaogopa kufanya kazi au sio mwanaume wewe? Unaongea nini? Wewe ni mkosi. Tangu umekuja kwenye maisha yangu yamekuwa magumu. Yesu na Maria, mimi ni mkosi. Ndiyo, wewe ni mkosi. Bobo akataka kusepa hapa, Sharon si akajifanya tumbo limeanza kumuuma. Mchizi akarudi pale pale akakabwa tena na Sharon. Sharon ikaumia kinoma kuitwa mkosi mazee. Noma sana hii. Ulikuwa na nini kabla sijakutana na wewe? Si ulikuwa una kazi? Ulikuwa na kitu? Sio Monica aliyekuwa na kuhudumia wewe na familia yako ya kipuuzi. Nijibu, unaniita mimi mkosi Bobo? Ulikuwa mtu wa kushindwa. Sasa hivi ndio umezidi zaidi. Unapaswa kunishukuru. Nishukuru kwa kukubali kuitunza hii mimba. Ukiendelea nitaitoa hii mimba Bobo. Bobo naye akapaza sauti mazee. Unadhani nataka kubaki na mtoto mwanaume mvivu kama wewe? Wewe ni mvivu. Bobo akamwasha kofi Sharon. Sharon naye akampa kofi Bobo. Viti kaanza hapa mazee. Bahati nzuri tu mama akaingilia ili vagi. Noma sana ise. Mami ikabidi azungumze nao sasa. Lakini Sharon ni jeuri kishenzi unaambiwa. Ongea na mwanao, angekuwa anafanya anachotakiwa kufanya tusingekuwa hapa sasa hivi. Sharon alikuwa anaongea kwa makelele kishenzi unaambiwa. Mama akaingilia kati hapa. Kama unashindwa kumheshimu mwanaume aliyekuoa, vipi kuhusu mimi? Tunalingana. Inaonekana kwani hujafunzwa eh? Mtoto ambaye hana malezi mazuri kwao atapata mafunzo nje. Ukiniingilia tena nikiwa naongea, nitakuzabua kofi hilo mpaka udondoke chini. Yeyote atakayenigusa kwenye hii nyumba, nabeba mabegi yangu na sepa. Naondoka, ondoka basi, naondoka, ondoka. Sharon ana hasira kishenzi unaambiwa. Sharon anatamani sana mwanaume wake afanye kazi ili walau apate milioni 3 hapa nyumbani. Lakini mchizi ndo hivyo tena, hataki kabisa kufanya kazi. Umeona ulichoniletea hapa nyumbani? Umeona ulichoniletea hapa kama mkeo? Hana heshima hata kidogo. Mtu aliyetelekezwa na wazazi wake ndio umemleta hapa nyumbani kweli? Kama ningejua huyu ndio unaniletea, hela yangu ningenunulia vitu au ningekunywa supu ninenepe tu. Sasa Chika mara nyingi huwa anaongea na mama yake kuliko yoyote yule, na akipiga mama lazima ajisifie tu hapa. Kwa sasa majukumu yote ni yangu, sina msaada tena. Mimi ndo pilipili na mimi ndo chumvi, nateseka sana. Hata uji ninaopika ni watu wachache sana wanaokunywa sasa hivi. Kila mmoja anaishi maisha ya kifahari sasa hivi. Sina wateja kwa sasa, nimechoka na nimezeeka. Mimi sio mtoto kwamba naweza kubeba vitu kichwani. Dada yako mwenye roho mbaya ameondoka, sijawahi kumuona tena, hata kunipigia simu anipigii. Monica kanitelekezea hii familia mimi. Hajakupigia, ampigie nani? Mimi ni nani sasa? Kaniachia matatizo yote ya familia. Chika, tunavyoongea sijala chochote tangu asubuhi mimi. Naomba unisaidie mwanangu, nitumie pesa, nitakufa mimi. Mimi ndo kila kitu hapa nyumbani. Chika akasema atamtumia $100 kwa sababu hafanyi kazi na mume wake Pasco anaumwa sana. Pasco kwa sasa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo na madaktari wamesema anapaswa atumie dawa tu. Haya, nitumie hiyo $100, lakini usimwambie baba yako na kaka yako. Wakati huo mzee ndo alikuwa anafika nyumbani sasa. Ukiwaambia tu roho za ugonjwa zinaanza kuwatembelea. Mzee alipokaribia kufika, bi mkubwa akabadili mada. Mzee alipofika akauliza, huyo ni Chika? Eh, ni Chika, amenipigia akasema nikusalimie, ningependa kuongea naye. Sijasikia sauti yake muda mrefu sana, lakini huwa anaongea na wewe tu. Baba Monica, usiongee hivyo. Unajua Chika akinipigia ni sawa na amekupigia wewe tu. Nitamwambia kila kitu kuhusu afya yako, sawa? Unasema hujaisikia sauti yake, kwani umeisikia sauti ya Monica? Mzee akashtuka. Hajakupigia tangu ameondoka hapa nyumbani. Umewahi kuisikia sauti yake? Ametutelekeza. Umeona tunavyoteseka hapa eh? Mtoto wako wa kwanza umemwona eh? Hatujasikia chochote kutoka kwake. Huyo ndo unapaswa kumuhofia na sio Chika ambaye walau huwa anatupigia simu. Mzee hakupenda kabisa maneno ya mama Monica. Huku Monica anapiga kazi usiku na mchana mazee, hakuna kupumzika hapa. Bibi anapambana kichenzo naambiwa. Mama akatumia dola zake 100 na nini, akaanza kuhesabu kama ziko sawa. Pale pale akaingia mzee, mama ikabidi azifiche kwanza. Sasa mzee alikuwa anajihisi kuumwa mwili mzima, uchovu mwingi na usingizi wa kutosha tu. Mama Monica, nahitaji kwenda hospitali. Mama akajua huyu anaitaka hii pesa tu itumike. Usijali, itakuwa ni typhoid hiyo. Kuna mitishamba hapa nimenunua, nitakutengenezea sawa. Hii sio dalili ya typhoid, nahisi maumivu ya tumbo. Baba Monica, nitoe. Ukiwa unaongea hivi, unaongelea mambo mabaya, nitoe kabisa. Haya, mambo ya hospitali unayasema hapa, pesa iko wapi? Hapa cha kufanya tu, tumia mitishamba, ufresh mfumo wako. Mimi sina hela kabisa. Mama Monica, sikuombi pesa, lakini nakuambia kama mke wangu tu, na mimi nakuambia kama mume wangu, hiyo ni typhoid. Mama yuko tayari kabisa kutoa pesa yake yoyote ile ili amsaidie mzee wake kumpeleka hospitali. Monica akamwambia Kamsi kuwa anafikiria kwenda chuo cha mitindo, lengo akaongeze maarifa zaidi. Ndoto ya Monica ni kuwa ni kiwanda kikubwa sana cha ushonaji, ndio maana anafikiria kwenda shuleni mazee. Basi bana Monica akaja kujiunga na hiki chuo hapa na nini, akasema alianza ushonaji akiwa na miaka 13 hivi. Kutokana na hilo akaambiwa kwa sababu na uzoefu na hii kazi, basi ataanza ngazi za juu zaidi. Huku hali ya mzee inazidi kuwa mbaya zaidi, anajisikia vibaya lakini hakuna anayejali hata kidogo. Mama yuko bize kuandaa chakula tu, hajali mume wake anavyojisikia na nini. Noma sana ise. Sharon na tumbo lake yeye anasubiria kufanyiwa kazi tu. Alipoishika mboga karamika, hakuna samaki wala nyama. Mama akasikia malalamiko hapa. Madam, unachangia kiasi gani hapa hadi uulizie samaki na nyama? Sharon, unalalamika muda wote. Una maana gani kusema nalalamika? Mimi ndo natakiwa kuilisha hii familia. Watu wanakula, wewe unafungua mdomo wako unaongea ujinga tu. Mama alimind huyo mzee hata chakula kipandi kabisa. Lakini mama anaona hizi ni dharau mazee, akaendelea kukandamiza tu. Lakini Bobo akaona hali ya mzee wake sio nzuri. Mzee alipokaribia kufika mlangoni akataka kudondoka hapa. Mama akasema kila mmoja anapaswa awe imara, hatuna hela hapa. Mzee akajikaza kuingia ndani na nini, noma sana hii. Sasa kutokana na hali ya mzee, Bobo akamfuata mama yake hapa, akasema nadhani tunapaswa kumpeleka mzee hospitali. Baba yako hana shida, anahitaji kupumzika tu. Unaongelea hospitali, unazo hizo pesa? Tukikutikisa hapo kuna kitu kitatoka. Mama hajali chochote kabisa. Huku darasa likaanza rasmi. Monica alikuwa makini sana kufuatilia kinachoendelea. Mwalimu akawapigisha sana shule hapa na nini, vitu kaizo mtu wangu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, hali ya mzee inazidi kuwa mbaya zaidi. Akaja tena kumwomba mke wake kama vipi waende hospitali, maana amekuwa akitapika tu muda wote na damu zinamtoka kwenye haja kubwa mazee. Mama akajua itakuwa ni matumizi ya sukari kupita kiasi. Nilikuonya usitumie sukari nyingi, ona sasa. Usijali, unahitaji kufresh mfumo wako tu, nitakununulia dawa za kienyeji sawa? Mzee akaona anazinguliwa tu hapa, dawa za kienyeji tena. Akanyanyuka ili asepe na nini, lakini alipofika mlangoni akadondoka. Hey! Sasa ikabidi wapambane kumpeleka hospitali mzee. Noma sana hii. Upande wa pili huku Monica anaendelea kufanya maajabu hadi mkufunzi anashangaa, maana ana akili ya ubunifu kubwa mno. Mkufunzi akasema amekuwa akimfuatilia tangu mwanzo, ana kipaji kikubwa mno. Mwisho akasema taasisi yao ina ushirika na taasisi moja kubwa sana ya fashion huko Paris, na huyu inatoa nafasi kwa mwanafunzi mmoja ambaye amefanya vizuri kwenda huko. Madamu akamtaka kama vipi aombe na atamsaidia kufanya maombi kwenye kila hatua. Upande wa pili kwa hospitali, dokta akamwambia kuwa amefanya vipimo na amegundua figo za mzee zimefeli mazee. He, zimeferi kivipi? Zinafanya kazi chini ya 15%. Ina maana gani hiyo? Inamaanisha figo zake haziwezi kuchuja uchafu vizuri mwilini. Kwenye hii hatua ni mbaya sana. Ngengenge, ngengenge. Kwa hiyo tunafanyaje hapa dokta ili tumsaidie? Tunapaswa kufanya dialysis. Sasa hii ni njia ya kusaidia kazi ya figo wakati hazifanyi kazi pasavyo. Itagharimu kiasi gani? Wakaambiwa kama naira 12,000 kila kipindi na anahitajika kufanyiwa walau dialysis 5 kwa kila wiki. Ngengenge. Dokta, nauza uji, naomba unisaidie tafadhali. Hakuna namna nyingine tunaweza kufanya? Wakaambiwa hiyo ndo njia pekee ya kufanya, na wakichelewa itakuwa hatari zaidi. Mama akatoka amechoka kishenzi, yani atafanya nini sasa hapa? Bobo akasema kama vipi wamwombe msaada Chika. Unamjua dada yako vizuri, analalamika yeye hana kazi na Pasco hali yake sio nzuri pia kiafya. Chika hataki kutusaidia tu, ni muovu, ni mchoyo. Nafikiri tumpigie dada Monica. Mama kadharau kishenzi yani. Monica gani umpigie? Monica aliyetutelekeza au mwingine? Mama, unajua Monica anampenda baba, anaweza kufanya chochote ili alipie dialysis. Bobo, sitaki kabisa kulisikia jina la Monica, sawa? Mama yeye akampigia simu Chika, hahusiki kabisa mambo ya Monica. Noma sana ise. Baba yako anaumwa sana Chika, dokta amesema ana tatizo la figo, tunapaswa kufanya dialysis mara 5 kwa wiki. Nitatoa wapi hiyo pesa mwanamke kama mimi? Sina pesa. Chika naye akasema hana hiyo pesa. Msaidie mamako kabla hajafa, hata kama ni pesa kidogo msaidie. Mama akakosa msaada kwa Chika na nini, atafanya nini sasa hapa? Noma sana hii. Bobo hakuwa na namna tena, akaja kuomba msaada kwa Monica. Monica akisikia chochote kimempata babake tu anachanganyikiwa kabisa, anampenda kinoma mzee. Monica akaja kumuona babake hospitali na nini, mzee akasema hakutegemea Kabisa kumuona hapa. Monica akasema ilikuwa lazima aje kwa sababu anampenda sana. Unampenda na ulimtelekeza? Mama na hasira kishenzi na Monica. Habari ya asubuhi mama. Nzuri mtukufu Monica. Monica ni wewe? Nilijua sasa hivi ushakuwa tajiri, umefanikiwa, unavaa mawigi ya gharama ambayo yanagusa miguuni. Ona bado na nywele zako zile zile za asili. Ulisema ni kwa sababu ya majukumu ya familia ndio maana huna pesa. Haya, uliitelekeza familia yako. Unaendeleaje huku uliko? Umejenga nyumba? Umenunua gari? Oh, nisamee, nimesahau. Nimeona ndege yako binafsi umeipaki pale nje. Monica alikuwa analia kwa uchungu mzito mno. Mzee akasema ana furaha amemwona hapa. Hata mimi pia mzee nina furaha. Acheni furaha yenu itengeneze pesa. Baba yako anahitaji dialysis mara 5 kwa wiki, ni pesa ndefu. Mimi sina hela, nauza uji tu hapa. Monica akatoa kama 100,000 hivi ili isaidie matibabu ya awali hapa. Mama akasema hizi pesa hazitoshi chochote, hizi ndo nilizonazo mama, sina zingine. 100,000 sio pesa Monica, lakini nitawapa tu hivyo hivyo. Mama anadharau kishenzi yani, haheshimu kabisa nguvu ya wengine. Mzee akamwambia Monica kuwa asimjali kabisa mama yake, aendelee kupambana tu. Sasa mida ya kazi kamsi akamtaka Monica wasaidie akiwa mbali, awatumie alichonacho, aende kumsalimia tu babake na nini, lakini asikae karibu nao. Monica hakutaka kabisa kusikia hicho kitu. Likifika swala la babake tu haumshauri kitu mazee. Sijasema uwapuuze, na maanisha unapaswa kujilinda. Hebu angalia, unafanya vizuri, biashara yako imekuwa, afadhali unatunza pesa sasa hivi. Ukirudi tena kule utapoteza kila kitu, wale watu watakukausha, ni kama kausha damu wale. Wale watu ni familia yangu. Monica naipenda kinoma familia yake, licha ya yote anayofanyiwa na nini vitu ka hizo mtu wangu. Mwisho akasema najua unasema haya yote kwa sababu unanijali, lakini usijali, sitarudia kutumikishwa tena. Najua ninachokifanya. Pesa ambayo inahitajika kwa ajili ya dialysis ni nyingi sana, na yote anatakiwa kuilipa Monica mazee. Mama ashajitoa kitambo tu. Sasa usiku wa leo Bobo amerudi nyumbani akamkuta Sharon anahesabu mkwanja. Mchizi kabidi aulize, nani kakupa hizo pesa? Mwanaume. Bobo akataka kumchapa hapa. Njoo sasa, njoo. Mwisho Bobo ikabidi awe mpole tu, akazima kama bukuteni hivi. Sharon akacheka kishenzi unaambiwa. Tatizo sio kukuazima Bobo, tatizo utanilipa vipi? Una kazi? Utatoa wapi hiyo pesa Bobo? Mchizi akaona kama anadhalilishwa hivi, yani kwa 10,000 tu. Kwani una kazi? Kuna kitu unafanya Bobo? Wewe ni mme jobless, hauwezi kunilipa, kwa hiyo siwezi kukuazima pesa wewe. Mwisho Sharon akaamua kumpa pesa tu. Mchizi akachukua japo roho inamuuma na nini, atafanya nini sasa na ana shida na pesa. Sasa kutokana na kile ambacho kinaendelea nyumbani, Bobo ikabidi aje kuomba msamaha kwa Monica. Samahani kwa kila kitu, kukuvunjia heshima, matusi na kila kitu ambacho nilikifanya. Monica na upendo wa dhati mno akamnyanyua Bobo pale na nini, maana ni kama anajichoresha tu hivi. Bobo akasema alikuwa anafikiria kuanzisha biashara na biashara yenyewe ya kuuza vifaa vya simu, na ameshaongea na mtu kuhusu hizo bidhaa, akamwambia alipia 50% kisha achukue bidhaa, baadaye atakuja kumalizia kilichobaki. Shingapi hivi? 600,000. Monica akasema ana majukumu makubwa sana kwa sasa, kwa sababu anamlipia matibabu mzee wake na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Bobo aliomba sana asaidiwe hapa na nini, kisha akaahidi kurudisha mazee. Mwisho wa siku Monica akakubali kumpa 150,000, lakini atakuja kuichukua baada ya wiki 2 hivi. Bobo alishukuru kishenzi unaambiwa. Leo darasani Monica akafundishwa kuwa wakati anatengeneza nguo anapaswa aeleze hadithi na iwe ya kipekee sana, isiyokuwa na ukomo wa muda, kitu ambacho hakuna mtu anayeweza kuirudia. Ipi hadithi yako? Monica akasema nguvu, utambulisho, kuweka kila kitu pamoja wakati ambao kila kitu kimesambaratika. Safi, ielezee kwa kitambaa sasa. Monica alikuwa tayari kujitolea figo yake na nini, lakini kutokana na hali ya mzee wake haiwezekani kufanya upandikizaji wa figo. Dokta akasema ni kwa sababu ya wingi wa bakteria, kwa hiyo lazima wafanye dialysis kwanza, labda baadaye akikaa sawa wanaweza kufanya upandikizaji mazee. Mzee akamwambia Monica kuwa asijali kabisa kuhusu yeye. Kwa nini unaniambia hivi? Nataka uzingatie maisha yako, niahidi utapambania ndoto yako. Usiseme hivyo mzee, nahitaji unyanyuke kwenye hicho kitanda. Mama yako na mimi tumekufelisha, tuliacha ujitolee sana, haikuwa sahihi. Samahani mwanangu. Monica akasema amemsamehe kila mtu. Mzee akasema anataka Monica aishi maisha yake vizuri akiwa na furaha kabisa. Monica, hebu angalia, mama yako hayuko hapa, kaka yako hayupo hapa, ni wewe tu ndo unakuja kuniona kila mara, unalipia bili zote za hapo hospitali, unanifanya nijisikie vizuri mwanangu. Mzee akambariki vya kutosha mwanaye. Monica alikuwa analia kwa uchungu mno mazee. Maneno ya mzee alikuwa anamliza sana. Bobo akaanza biashara kuuza vifaa vya simu hapa na nini, akaja kuweka goli lake kwenye ofisi ya Monica bila hata kumwambia. Monica alipofika ofisini asubuhi akashangaa kuona kinachoendelea hapa. Hiki ni nini sasa? Nimeanzisha biashara yangu hapa. Sikumbuki kama tulikubaliana hiki. Nilijua hutakasirika. Nilikwambia atakasirika kama hivi. Bobo, ulipaswa kuniuliza. Dada Monica, samahani. Sharon hapendi kishenzi mume wake aombe msamaha. Anaonekana kama dhaifu hivi. Monica akawataka watumie eneo la mbele tu na sio meza yake. Sasa Monica alitengeneza gauni zuri sana mazee, gauni ambalo hata mwalimu alipoliona alipagawa ise. Mkufunzi akasema hii sio gauni tu, ni ishara ya ukoo, utamaduni na uzuri usio na muda. Monica akaja kumpa habari njema baba yake kuwa mkufunzi wake amependa design yake na atapewa fursa ya kwenda Paris. Unaenda wapi Monica? Kwa hiyo unaenda Paris? Kwa nini unamsumbua baba yako hivi? Kwa nini unamsumbua kwenye hii hali kumpa habari mbaya hivi? Unajua hizi habari ni mbaya, unataka Kwenda Paris, umwache huyu mzee kwenye hii hali. Kwa nini unasafiri? Oh, kwa sababu dada yako amesafiri na wewe unataka kusafiri, si ndio? Unadhani sijui eh? Mimi ni mama yako Monica na kujua vizuri. Huo ni wivu tu. Wivu ndio unakufanya umwache huyu mzee hapa anaumwa. Una uhakika unataka kwenda Paris? Ngoja tuone utaendaje. Nani atakupa visa wewe? Mzee akasema mwache atimize ndoto zake. Atimize ndoto zake kwenye umri gani? Huu wa miaka 30. Hata anachosoma sasa hivi ni cha watoto wadogo. Halafu wanawake wa aina yako huko wana watoto 4 au 5. Eti sasa hivi una ndoto wewe? Ndoto gani sasa hiyo? Mama akamtaka afute safari ya kwenda Paris mazee. Noma sana hii. Mama akampigia Chika na cheka kishenzi yani. Akasema yeye ni mama yake Monica. Anamjua vizuri sana. Sababu ya kusafiri kwenda Paris anajua ni wivu alionao kwa Chika tu. Sasa wakati Bobo anauza bidhaa zake hapa, kuna gari kapaki hapa dukani na nini, akashuka Sharon mazee. Mwamba akapaniki kishenzi unaambiwa. Ikabidi amuulize, yule mwanaume ni nani? Rafiki yangu tu. Yupi? Wewe ni kiziwi? Nimesema ni rafiki yangu, hebu niache huko. Bobo akapaniki hapa. Pale pale kikaamshwa mazee. Ikabidi watu waingilie kati sasa. Hali ya Sharon ikabadilika pale pale. Sasa hospitali wakaambiwa kuwa kutokana na hali ya Sharon anapaswa afanyiwe upasuaji, maana muda wa kujifungua umefika na gharama za upasuaji ni kama 600,000 hivi, na wakichelewa tu kulipia wanaweza kumpoteza mtoto pamoja na mama. Bobo akaomba sana Monica msaidie kulipia hili deni na nini, maana hataki kumpoteza mke wake na mwanae. Monica akasema atalipia gharama zote hapa. Baada ya muda dokta akaleta majibu. Kabla dokta hajasema, Bobo akazimia, acha waanze kumpepea hapa. Dokta akasema mke wake amejifungua mtoto wa kike, halafu yeye anazimia tena. Bobo akashtuka. Basi pongezi zikawa nyingi mno pale mazee na nini. Mwana alifurahi kinomo naambiwa. Akamshukuru sana Monica kwa msaada wake hapa. Monica ikabidi aende kumpa taarifa mzee wake unaambiwa, maana amelazwa kwenye hospitali hii. Lakini bahati mbaya alipoingia wodini tu akakuta mzee wake ameshakata kauli kitambo tu. Hey, Monica aliumia kishenzi unaambiwa, akalia kama mtoto mdogo mazee. Baba yake mwendo ameumaliza hapa. Inaumiza sana hii eh? Kabla mazishi ya mzee wake, Monica akaambiwa amepata scholarship. Alishukuru kishenzi unaambiwa, lakini akaambiwa kuwa ataenda Paris ndani ya wiki 6 zijazo. Sasa huu ni mtihani mzito sana kwa Monica, maana mzee wake amefariki na bado hajafanya mazishi, kwa hiyo ni ngumu sana kuondoka ndani ya huo muda. Kamsi akamtaka aende Paris maana amepambana sana ise, lakini nahitaji kumpumzisha baba yangu. Baada ya siku kupita, Monica akaleta taarifa kuwa wanatakiwa kutoa milioni 2 kwa ajili ya mazishi ya mzee wao na wote wanapaswa kuchangia hapa. Mama akawa amejitoa kwenye huu mchango, akasema hana pesa. Bobo naye akasema ameanzisha biashara yake hivi karibuni na anapambana kumlisha mtoto wake hapa, kwa hiyo hana pesa pia. Vipi Chika? Chika na mume wake wamesema hawana pesa, wote wana matatizo. Pasco ana tatizo la moyo, pesa yao yote inaenda huko. Amesema hana kwa sasa, kwa hiyo tunamzikaje mzee? Sharon akaondoka kwanza, maana mada haimuhusu hii. Bobo akasema, dada Monica, unaweza kufanya hivyo, hauna majukumu kama sisi na biashara yako inaenda vizuri tu. Gengenge genge. Wakati wanazungumza, Sharon akarudi kwenye siti yake. Sina majukumu kwa sababu sina mme, si ndio? Monica umeanza. Shida nini? Masuala ya mme nani kayaleta hapa? Una majukumu gani wewe? Tukiongea nini kitatokea? Ulibeba mabegi yako hapo kakimbia, uliniachia familia. Una majukumu gani sasa? Haujui kama wewe ni uzao wa kwanza eh? Tukisema tutapata shida gani? Wewe ni uzao wa kwanza, unapaswa kumzika baba yako, utakustaki. Monica akakumbuka mzee wake alimwambia kuwa aangalie maisha yake na apambanie ndoto zake. Monica akasema, nililipa dialysis ya mzee kila wiki 60,000, nililipa gharama zote za matibabu, nikalipa gharama za mochwari, nikaupeleka mwili wake kijijini, kwa sababu mlikataa tu kufanya yote hayo. Mnakaa bila kufanya kitu kwa sababu Monica atakuja kufanya. Hapana, mmenisikia? Nimesema hapana, sitafanya. Nyie watu hamna shukurani. Monica nyamaza, watu wakikusikia huko nje wanaweza kuhisi pengine umeijenga hii nyumba. Sharon akala kofi, Monica naye akala kofi. Hey, ni makofi tu hapa. Monica akakumbuka siku aliyokuja Bobo anaomba msaada pana nini, alivyompa pesa bure, kisha akamlipia bili hospitali, leo kampiga kofi. Noma sana ise. Monica likiamsha kishenzi unaambiwa. Akasema hata mzika baba yake, kisha akawa amesepa. Hey, hakuna aliyekuwa naamini hata kidogo. Kesho yake asubuhi Bobo alipofika dukani akakuta bango limeandikwa kuwa duka linapangishwa. Alipoulizia kwa majirani akaambiwa dada yake amehama kitambo tu, sasa vitu vyake itakuwaje? Upande wa pili Kuchika akampigia simu mama yake. Kabla hajaongea chochote, mama akamfikishia taarifa za Monica. Dada yako Monica kafungua mdomo wake kwa mamlaka yote kabisa, akasema ataleta pesa yote kwa ajili ya mazishi ya baba yake. Monica kabadilika. Monica wa sasa ni shetani Chika. Sijawahi kuiona ile hasira kwa Monica tangu azaliwe. Sijui amepatwa na nini aisee. Chika akasema Pasco amefariki. He! Mama akapiga kunga kishenzi unaambiwa. Mama anawaza pesa atakuwa anapewa na nani tena? Kama mtu aliyekuwa anampa pesa amefariki. Mama alilia kishenzi unaambiwa. Baada ya miaka miwili kupita, Ebiba amekuwa mkubwa sasa, Chika naye amerudi nchini. Muda wote bibi alikuwa analewa tu, maisha yamebadilika kabisa kwake baada ya kifo cha Pasco. Yaani kwa sasa Chika anakunywa pombe asubuhi hadi jioni. Noma sana ise. Sharon kwa sasa hana muda wa kukaa nyumbani kabisa. Hapa ndo anarudi nyumbani baada ya siku mbili kupita na nini. Mama analalamika kaachiwa mtoto hapa. Noma sana ise. Sharon anasema anafanya hivi kwa sababu ndani hakuna chakula, hataki kabisa afie hapa ndani. Noma sana Bobo baada ya kupiganisha sana leo akarudi na 3000. Hapa mtoto wale, familia ile, wataishi vipi hapa mazee? Mama alikuwa analalamika tu. Sasa Chika kama kawaida asubuhi na mapema tu anachukua supu yake na anashushia na pombe. Yaani anatumia pesa yake vizuri unaambiwa. Haya maisha hayapendi kishenzi Bobo. Chika, hakuna chakula ndani. Halafu uko hapo unakunywa supu na pombe tu. Unategemea wengine tunakula nini sasa? Njoo unyonye matiti yangu haya hapa. Njoo unyonye, yamejaa. Kwani nyie ni watoto? Bobo akasema hata sishangai. Ndio maana Mungu alikupa kila kitu, halafu akakupokonya tena. He? Bobo akagusa kwenye mfupa, kikapigwa kishenzi hapa. Chika naye atakaki kabisa unyonge. Mama ikabidi aingilie kati sasa mazee. Chika amemind kinomu naambiwa. Mama ikabidi ajue tatizo ni nini sasa hapa. Hii roho mbaya yako inanifanya nifikirie mara mbili kama mimi ni mama yako kweli au la. Wewe una roho mbaya na mbinafsi. Chika akasema wewe ni mnafiki. Ni bora niwe mbinafsi na roho mbaya kuliko kuwa Monica mpya. Unamaanisha nini? Usijifanye hujui ninachoongelea. Sikuelewi. Kumtaka Monica nisaidie, hawasaidie wadogo zake. Hilo ni kosa. Mama, unajua ulimfanyia kitu kibaya Monica. Ulimfanya kama muovu. Mama, Monica alikuwa mtoto wako kweli? Ulimzaa Monica kweli wewe? Sijui mama anawezaje kumfanyia vile mwanae. Mama wewe ni shetani. Inawezekana shetani ni kitu cha kawaida sana, lakini mama wewe ni mchawi. Siwezi kukubali unifanyie mimi hivyo. Chika kawa amesepa mazee. Mama haamini kabisa haya maneno. Ikabidi amuulize Bobo kama kilichosemwa ni kweli. Bobo hakuwa na majibu hapa na nini, akanyenyuka kisha akasepa. Mida fulani hivi mama akawa anapambana sana kumzuia Sharon asiondoke, lakini bahati mbaya akajikwaa mlangoni akadondoka chini. Hey! Bibi akasepa hana muda na mtu. Mama alipiga kelele kishenzi yani. Muda huo Chika alikuwa anaangalia tu, hataki kabisa kujisumbua kutoa msaada. Hali ya mama ikazidi kuwa mbaya, mguu umevimba mazee, ikabidi Bobo ampeleke hospitali. Sasa mama akawa anapambana sana kufanya kila kitu akiwa na Ebube. Haikuchukua muda sana, Sharon naye anatoka na mabegi yake akawa anasepa. Hataki kuendelea kubaki hapa na nini, akamwachia mtoto bibi yake. Noma sana hii. Chika yeye muda wote yuko tungi tu, anapiga mdogo mdogo na nini. Mama akaja kumwomba kama vipi amsaidie kumuosha mtoto, lakini bibi akagoma, hana huo muda kabisa. Pale pale akafika Bobo na nini, akaambiwa Sharon amesepa na mabegi yake yote ise. Alipompigia simu yake ilikuwa imezima mazee. Noma sana hii. Kwa hiyo baba mtoto ikabidi aende kumuosha mwanae tu, hakuna namna tena. Huku Monica maisha amemnyokea mazee, amebadilika kabisa ise. Kwa sasa anamiliki kiwanda chake cha kutengeneza nguo na nini. Hii ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana, hatimaye imetimia mazee. Monica kwa sasa anaishi kwenye mjengo mkali kinomu na mbiwa. Anaishi na huyu mchumba wake anaitwa Nato. Wanapendana kishenzi hawa washikaji. Yaani wanaishi kishikaji kinoma yani. Mwana anamjali sana mchumba wake na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Sasa Monica hakusahau kumpiga surprise mshikaji wake Kamsi. Hata alipokuwa nje ya nchi bado alikuwa anamtumia pesa na vitu ka hizo mtu wangu. Mwisho Kamsi akampongeza kinoma Monica kwa kumpata wake wa maisha. Pale pale Nato akafika. Basi utambulisho ukawa mwingi pale na nini. Sasa tangu Monica amerudi nchini bado hajaenda kuiona familia yake, na Nato anasisitiza kinoma waende ili apate baraka za mama yake. Monica hataki kabisa baraka za mama yake na nini, anaziona ni kama laana tu hivi. Labda ni muda wa kuwasamehe. Hivi ulisikia Pasco amefariki? Hizi taarifa zikamshtua sana Monica. Kilimtokea nini? Nilisikia alikuwa na tatizo la moyo. Hizi taarifa zilimpa mawazo sana Monica. Nato akaiona hali ya Monica haipo vizuri kabisa, ikabidi amsaidie sasa. Akaamua kumpigia simu Kamsi ili kama vipi wasaidizane namna ya kumaliza tatizo la Monica na familia yake, maana linamtesa sana kwa sasa. Kamsi akaahidi kuzungumza naye na nini vitu ka hizo mtu wangu. Kamsi na Nato ikabidi amkalishe kikao ili amalize tofauti yake na familia yake. Haukustahili walichokufanyia, hebu jiangalie sasa hivi unafanikiwa, Mungu anaonekana kwako. Hebu kuwa mwema kwa kila mtu, uwe mwenye huruma, sameheaneni kama ambavyo Mungu alikusamehe wewe. Waefeso 4:32. Msamaha haimaanishi unafuta walichokufanyia, bali unaiweka akili yako huru. Tafadhali usiweke haya maumivu kwenye haya maisha yako mazuri. Achilia, sio kwa ajili yao bali kwa ajili yako. Wakati huo machozi yalikuwa yanamtoka tu Monica. Mwisho Monica akarudi nyumbani kutengeneza kama ambavyo aliambiwa ise. Sasa alipofika nyumbani kila mtu alikuwa anamshangaa hapa. Hey, Monica huyu sio yule tena waliomzoea. Mama alipomtazama akapigwa na butwaa zito mazee. Hakuna aliyekuwa naamini kama Monica maisha yake amenyooka hivi. Monica ikabidi amfuate Bube. Anaona mtoto mdogo anateseka hapa na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Chika akaongoza jahazi la kwenda kuomba msamaha. Mama pamoja na Bobo wote wakala goti chini, lakini Monica akawanyanyua wote isee. Ana moyo wa huruma sana mazee. Mwisho akaungana wote kufanya usafi hapa nyumbani ili walau mazingira yaonekane vizuri, maana palikuwa pachafu kishenzi unaambiwa. Hakuna mtu aliyekuwa tayari kufanya usafi hapa. Mlevi naye akatupa chupa zake kule, noma sana isee. Baada ya muda utambulisho ukaanza hapa. Monica akamtambulisha mchumba wake Nato kwa mama yake na nini. Mama akajua pesa hii hapa sasa imejileta yenyewe. Mama akaanza kuimba, the Lord has done it finally, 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 mimi nilijua utaniheshimisha kwenye hii nyumba. Mama akatoa sifa nyingi mno hapa na nini, lakini Monica anamjua vizuri sana mama yake. Unamwona huyu msichana unayetaka kumwoa, nilijua tangu akiwa mdogo atakuja kunikomboa tu. Na hata akasema wamekuja kualika kwenye harusi yao. Unanialika vipi kwenye harusi wakati mimi ndo mama wa bibi harusi? Mama akaagiza aletewe karatasi na kalamu aorodheshe vitu ambavyo wanataka apewa isee. Monica akasema tayari wameshaonana na wazee na wameshalipa kila kitu. He, mama akachoka mazee. Kwa hiyo Monica, unataka mimi niwe mgeni kwenye harusi yako? Monica, mimi ni mama yako. Yaani hakuna kilichobadilika licha ya kilio cha mtu mzima hapa. Wataenda kwenye harusi kama wageni. Siku ya harusi ikafika mazee, kila mtu alikuwa na vibe kishenzi unaambiwa. Basi ni kucheza tu hapa. Lakini mama yake hakuwa na amani kabisa isee. Kanyimwa harusi yake na nini, lakini bibie alikuwa na kanyaga kanyaga tu. Noma sana isee. Kuna namna Mungu anajua njia ya kila mtu. Akikuondolea mtu, ujue kuna sababu ya msingi hasa. Hafanyi tu ili mradi. Cha msingi kuwa na subira tu, ukifika wakati wako atakupa mtu sahihi kabisa kwenye maisha yako. Si mnaona Monica anavyofurahia eh? Na Chika anavyoteseka kwa sasa, si mnaona eh? Na huo ndo kama mwisho tambaleli safi kabisa linaitwa Monica sehemu ya pili. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.